Na mkojo, matumizi ya mkojo kwenye mimea, huu mkojo unatumika kwenye mimea ya aina yoyote ambayo inashambuliwa na wadudu. Na ratio ya mkojo wa sungura ambayo inatumika kwa mimea yote, ratio yake ni mimea yote, haitofautiani. Ratio yake ni kama unatumia lita 1 ya mkojo, basi utabidi uchanganye na lita 2 za maji. Umeona? Na kama utatumia labda lita 5 za mkojo, basi utabidi utumie lita 5 za maji. Kwa hiyo ratio yake ni 1 ya 2, ndio ratio inayotumika kwenye mkojo wa sungura. Lakini samadi ya sungura utakuwa una apply tu kwa kiwango ambacho kinakuwa kinapatikana, sio kwa kiwango kingi. Tuseme labda unaweza kutumia gramu 100 kwa shina moja. Sungura ni mnyama ambaye ana faida sana kwa mwanadamu. Kwanza ni mnyama ambaye anatibu ardhi, ni mnyama ambaye anatibu afya ya mwanadamu kwa sababu ukitumia samadi yake, kutumia mkojo wake, unanufaika, unaepukana na kemikali ambazo zinakuwa zina madhara kwenye ardhi pamoja na afya ya binadamu.